Na tukiendelea ni kwamba Rais William Ruto ametoa wito kwa asasi za usalama kuchukua hatua dhidi ya watu wanaohusika na matukio ya uhalifu kwa mujibu wa sheria. Iliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi ambayo yanahusishwa na ufadhili wa wahuni. Rais William Ruto ametoa onyo kwa wahuni na wafadhili wao akisema serikali haitawasaza.
Some people arrested, with criminality, taken to court. They're given a bond of 200 shillings. They live there, because they are our children. And then they go on. They now go to political rallies. And then we have goons. And then I don't know whether we want to say again, these are our children.
Rais amesema licha ya haja ya mazungumzo na watu wanaoandamana kisababu mitaani, serikali haitavumilia matukio ya uvunjaji sheria na kutoa wito kwa asasi za usalama kuchukua hatua na kulinda maisha na mali.
Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality.
Rais alisema kupitia maamuzi ya kimsingi wakati wa maandamano ya kuwazuia waandamanaji kufika katikati mwa jiji, mali imelindwa kutokana na uharibifu na wizi.
I am very happy that the last time there was an attempt for criminality in town and we stopped it, many Kenyans agreed that no, it's now time. Every sector of our society have all agreed that having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped.
Wakati huo huo, rais alisema serikali inafanya juhudi za kuafikia ufadhili wa elimu ya juu kwa wote kwa kuhakikisha wanafunzi wanaohitimu wanafadhiliwa kuendeleza masomo ya juu. Aliyesema hayo katika ikulu ya Nairobi wakati akipokezwa ripoti ya ruwaza mpya ya ukuaji wa Kenya.